Tuishi vipi na wake zetu? Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza katika Qur'ani tuishi vipi na wake zetu. Yaani muhadhara hasa unawahusu nyinyi kina baba. Nyinyi ndio kila kitu. Kama nilivyosema pale, wanaume wakiwa wanaume kweli na wanawake nao wakikuwa wanawake kweli. Hapa tuchomoi hapa. Allah ametuambia katika Qur'ani, waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni na wake zenu kwa wema, maneno mazuri, vitendo vizuri, na hata hayatikum. Ukiwa pale nyumbani nawe ujipambe kama anavyojipamba mwanamke kwa ajili yako wewe. Lakini tumeona kwamba sisi tunavyoona wengi wetu kwamba mwanamke ndio anayetakiwa ajipambe, ajitie lipstiki, ajitie, lakini sisi wanaume unaweza kaingia pale ovyo ovyo. Wengine mpaka wabandikiwa maji na wake zao, waambiwa basi kaoge sawa vizuri bwana. Wengine wavuta sigara, aenda kupiga busu mtoto watu, yani mpaka anakunja uso, unafanyeje? Mdomo anuka sigara kwa kupiga busu. Ndio waashiruhunna bil ma'ruf. Maana Mungu Jalla waala ametuambia tuoe, alafu ametuambia tuwe nini? Tuoe. Fankihu ma taba lakum minan nisa, mimi naishia hapo kwa mila. Oweni wale mnaowapenda katika wanawake. Ni kwamba Allah amewaumba mnaowapenda. Ukitaka mtoto namba 8 utaoa, ukitaka mtoto turbo utaoa. Wapo Mungu ameumba. Ukitaka mtoto sijui twiga, wote Allah, mweupe, mweusi, mfupi, sijui nini, wote Allah amewaumba. Akatuambia fankihu ma taba lakum minan nisa. Baada ya ndoa tu akasema waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni na wake zenu kwa wema. Kwa muhtasari, katafsiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi fupi asema rifqan bil qawarir, rifqan bil qawarir. Kabla sijatafsiri, ngoja nitoe ufafanuzi wa qawarir. Qawarir ni chupa, glasi. Unapokuwa wewe unaitumia glasi, unakuwa katika mazingira gani? Nataka mnijibu. Umeshika glasi unaitumia, unakuwa katika mazingira gani? Ya uangalifu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafananisha wanawake na glasi, akatwambia rifqan bil qawarir, taratibuni na hizo glasi. Sijui mnanielewa? Taratibuni, sio mangumi tena, sio ndani ya maisha ya mshafika baada pale mwanzo tu. Hapa nataka mnielewe sana, maana kuna watoto wadogo. Pale mwanzo tu kabisa, pale mwanzo tu umechukua kifaa ile siku ya kwanza tu, basi rifqan bil qawarir, taratibu. Jamani, naeleweka? Maana kuna watu pale basi imekuwa ni dharubu na nini, mpaka yule mtoto wa kike anamchukia mume siku ile ile. Ukitaka kupendwa na mtoto wa kike ile siku ya kwanza ile, fanye mambo mazuri, maana siku ambayo haisauliki. Jalla yawmun laysa yunsa sha'nuhu ljanibu unsa hadha fakhra taba dhikra i'tala ma'na wa hissa. Siku moja muhimu sana hii.
Swali Mtume.
Kwa hiyo mwanamke Mtume anasema kwamba yani kama vile unavyoona glasi, lakini angalia tunavyowapiga mangumi. Mtu mwenyewe hata ule mwili wake utakubali kupigwa mangumi alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Mwanamke Allah amemuumba ni soft. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Mtume anasema ad-dunya mataa wa khairu mataiha almar'atu salih. Dunia raha baba, dunia starehe. Starehe namba moja ya dunia ni mwanamke mwema. Kwa hiyo Mungu amemweka ili upate wewe starehe, litaskunu ilaiha. Mungu kamwekea mazingira, mwili wake ni soft. Wewe utampenda mwanamke bouncer, ukimshika kwa nyundo wewe vipi? Jamani, kweli mtu anataka mtoto yule ambaye laini, mwana ukimgusa wewe Mwenyezi Mungu akampa sauti nzuri, sauti pia akazikataza zisitolewe tu sauti za wanawake kwenye sauti, wasizilegeze sauti zao ila kwa waume zao. Ni nani asiyependa sauti ya mtoto? Mtoto ana sauti kama atakakufa.
Watu wanapenda sauti na wanajua jinsi ya kuzitengeneza. Hawa watu tunaenda haraka haraka. Hawa watu inatakiwa tukae nao kwa wema, tukae nao rifqan bil qawarir, tusikae nao maisha yale ukimwaga mboga mimi namwaga mchuzi, ikiwa mbwai na iwe mbwai. Tukae nao maisha ya unywele, tutafika. Unajua maisha ya unywele? Maisha ya unywele, mkipewa unywele watu wawili muukamate ili usikatike unywele, mmoja akivuta mmoja atakiwa afanye nini? Alegeze. Asante baba. Mmoja akivuta mmoja alegeza, lakini huyu akivuta na wakuta unywele utafanyaje? Utakatika. Ndoa itafanyaje? Na kule Mtume asema fadariha taish biha, mfanyie upole, utakaa naye. Khuliqna min dhila, wameumbwa na kibavu kilichopinda. Ukikaa naye ukae na mtu ujue ambaye amepinda. Kwa hiyo ukisema ukinyoosha unavyotaka wewe utakivunja. Kukivunja kufanyaje? Talaquha, ni kumwacha. Natoa kisa kimoja tumalizie, tuende tukapumzike. Kuna bwana mmoja anaitwa Khalid na mke wake Khairia. Waligombana hawa watu. Ugomvi ulitokana na nini ile inaitwa, tunafunga kwenye madirisha inaitwaje? Mapazia ya sitting room. Waligombana kwa sababu ya mapazia ya sitting room. Ugomvi kweli kweli. Mwanamke anasema sitting room pakae mapazia rangi ya waridi. Mume anasema hapana, sitting room pakae mapazia meupe. Mke anasema hapana. Mume anasema mimi ndio baba mwenye nyumba, ninachosema mimi ndio hicho hicho. Na mke anasema mimi ndio mama mwenye nyumba, ndio ninayejua mazingira ya hapa ndani ya kitu. Ugomvi ukaenda mpaka watu wamekasirishana. Angalia watu waliosoma wakaelewa mambo. Tusikae ile ukimwaga mboga na mimi na ugali. Angalia Khalid alichofanya. Yeye ndio baba mwenye nyumba na anachokitaka yeye ndio lazima kifanyike, au sio? Lakini akafanyaje? Tanaza, akashuka, akamwambia kwanza, akaleta tabasamu. Hii tabasamu ni hadia tu kutoka mbinguni. Tabasamu, kitu tabasamu ni kitu muhimu sana katika maisha, ni muhimu sana. Tabasamu ni kitu muhimu. Ukienda kwenye mashirika ya ndege, ukienda kwenye mahoteli, ukienda wale unawakuta wale wahudumu wanatabasamu. Ukikuta ukienda pale ukimkuta mtu amekasirika, ndio unaenda kwenye ndege, shirika la ndege, anayekukatia tiketi mwenyewe amenuna, utaenda shirika lingine. Tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa, uzuri wa uso ni tabasamu. Na busu, kunakuwa kuna ukame wa busu majumbani kwetu kwa sababu ya sura zetu mbaya. Mtu anatoka nje huko kasirishwa sijui na nani huko, anaingia nyumbani kwake, anaingia sura ameikunja, yule mke wake akimwona anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Atakupiga busu saa ngapi? Shehe wangu Marjani, atakupiga busu saa ngapi mke? Na mke naye amenuna, atakupa busu saa ngapi? Uzuri wa sura sio lipstick wala wanja wala nini bwana. Tabasamu. Jamaa yule Khalid akaleta tabasamu, ilikuwa ndio mambo ni pambamoto, akaleta tabasamu, alafu akaanguka mistari. Vijana wanasema mistari, mistari ni muhimu katika ndoa mwanangu. Wewe ni halwa na wewe ni tende na wewe ni pipi na wewe ni peremende, na kupenda wote kwa ujumla, wala sikupendi kipande. Wallahi wewe mwana nakupenda, njoo huku huku usende. Angalia hii hawa ya kwangu mimi hapa, katafuta ya kwako.
Sallu ala Rasul Muhammad.
Mistari sio maneno mabovu. Mwanaume anakuwa na maneno mabovu. Mwanamke ni kainun atifiyun dhaifun tataatharu bilkilmati lhilwa. Mwanamke ni kiumbe dhaifu, kiumbe laini, kiumbe aliyeumbwa kimapenzi mapenzi, anaathirika na maneno mazuri, anaathirika na mistari. Sio wewe wewe. Kuna watu wanaishi na wake zao, wallahi billahi, kuna mwanamke ni wiki hii hii na nani ana matatizo na mumewe, anaambia mimi ndani zangu tunajuana wenyewe. Kuna watu wanaishi na waume zao, yuko pale nyumbani, ambao amewastiri Mwenyezi Mungu hawazini, lakini wanawaondolea stress zao, wanawafanya wakaishi. Ni mtu wa nje anapiga simu atamka maneno mazuri. Wapo wake wa watu, wake za watu.
Hapati raha yoyote kwa mumewe, lakini nje mume akiondoka anapiga simu, vipi, anapewa maneno mazuri, I love you baby, I like you. Wewe maneno yako mabovu. Sasa wale ambao hawana imani ndio wanakanyagwa kabisa. Yote tunayataka sisi, ndio maana nikasema wanaume wakiwa wanaume kweli na wanawake nao wakikuwa wanawake kweli. Sasa mtu mwanamke alivyoumbwa na Mungu ni kiumbe dhaifu, kiumbe kimeumbwa kimapenzi mapenzi, kinaathirika na maneno mazuri. Ulipomfuata mara ya kwanza wewe kwenda kumuoa, ulikuwa na maneno mabaya, ulikwenda na maneno mabaya, ndio mara ya kwanza kwamba wataka umuoe, umetia kitu, ulikuwa na maneno mabaya, angekukubali. Leo ameingia hapa ndani tena ndio hafai tena, unampa maneno mabaya. Basi watu wanapewa maneno mazuri na wanamke. Kama wewe humwambii nakupenda mke wangu, atakutana na mwembo, atamwambia mke wangu na atafurahi. Maana mwanamke hata uongo mwambie, lakini yeye maneno mazuri. Lakini akusikia unaambia watu wengine maneno mazuri, rafiki zako, yeye hata maneno. Mwanamke hataki ugali wako, hataki pesa zako, ni pesa basi tu, lakini maneno mazuri jamani. Turudi kwenye kisa chetu. Katabasamu alafu akaanguka mistari sasa. Anambia mke wangu, mimi nakupenda sana. Mke wangu, mimi sitaki uwe mbali na mimi. Wewe ni muhimu zaidi kuliko pazia. Kuna maneno mengi kasema ya mahaba. Baadaye akamwambia, kuanzia sasa hivi mke wangu, mimi nashuka pale kwenye sitting room, hapatokaa mapazia ya rangi nyeupe ninayoyataka mimi, yatakaa mapazia ya rangi ya waridi unaoyataka wewe mke wangu. Maneno kwanza ameleta tabasamu, ni kirutubisho cha ndoa, alafu akaleta maneno mazuri, mistari pia ni kirutubisho cha ndoa. Mtoto wa kike aliposikia yale maneno aliangalia chini mpaka ananyanyuka namna hii, anatoka machozi, anajiangusha kwa mumewe. Haya, mkeo wewe alia, ajiangusha kwako, utamkwepa utamdaka? Nataka msikie bwana, kwa wale waliooa, wale ambao hawajaoa shauri yao. Wamtaka umwacha anguke chini, kamdaka jamaa, mwana yuko kifuani, mwana naye anatoa mistari hapa imeondoka ile ikiwa mbwai na iwe mbwai. Mume hataki ikiwa mbwai na iwe mbwai, wala mke hataki ikiwa mbwai na iwe. Mwanamke asema mume wangu nisamehe. Sauti inayotoka pale sijui niseme vipi, maana ile sauti inayotoka pale, maana mtoto ashaathirika na maneno. Si unajua watoto wa kike wakilia, watoto mkeo tena alia kwa ajili yako wewe. Hebu lete picha pale sekunde 5. Hebu lete picha mwana kike alia kwako wewe. Alafu ndo ameanguka kwenye kifua, alafu sauti sasa inayotoka hapo na maneno ndio hapo. Mwambie mume wangu nisamehe. Mimi ilikuwa haitakikani nifanye hivi mume wangu. Nikupinge wewe, wewe ndio kila kitu kwangu. Wewe ndio pepo yangu, wewe ndio kila kitu. Na mimi nasema kuanzia sasa hivi pale hapatokaa mapazia ya rangi ya waridi unayoyataka mimi, yatakaa mapazia meupe unayoyataka wewe. Watu wanacheka, haya ndiyo maisha ya ndoa yanayotakiwa. Hiyo waashiruhunna bil ma'ruf rifqan bil qawarir. Haya ndiyo maisha ya ndoa yanayotakiwa. Ondoka na haya machache. Khairul kalami ma qalla wa dalla, maneno mazuri yale ambayo ni machache na yakafahamika. Mmenifahamu? Mkunifahamu? Mwisho kabisa, kama nilivyosema kwenye hotuba, tusome. Mimi Baba Kiruwasha, mimi sina uwezo, lakini uwezo wa kufundisha nao. Nimeongea sana na mpaka leo wanaosikiliza Radio Imani, hii Africa TV, hii Kishki TV, kote huko, na mpaka nina channel yangu sasa hivi Baba Kiruwasha Official, yani TV Official TV. Nasema hivi, pale Vikindu pale ambapo nakaa sasa hivi, nimeamua kuanzisha darasa la mambo ya ndoa kwa vijana wanaotaka kuoa na mabinti wanaotaka kuolewa. Tuwalete mabinti zetu, tuwalete vijana wetu, na hata wale watu wazima. Na ushauri na saa pia natoa pale. Naomba na nasema hivi, sio kwamba vipi, nasema kwa sababu gani? Hiki alichonipa Allah atakwenda kuniuliza. Sasa najenga hoja na mimi, wama alayya illa albalaghu mubin. Allah akienda kiniuliza, nilikupa kitu hiki ulikifikisha? Nafikisha kwenye mitandao, na hapa nawaambia nyinyi mnasikia, wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula. Kwa hiyo pale tesha, lakini kuna kitu kimoja naomba msaada wenu.
Mtu ukinunulia kiti kimoja, hapana viti pale, pana madarasa mawili, nataka vitu kama 50 huku 25 huku 25. Ukipata kiti kimoja cha kusomea, basi mfanyie mpango uniletee wewe, utakuwa umechangia ile darasa, ndoa zitakuwa zinaenda vizuri inshallah, utapata thawabu zako kwa Allah. Kiti kimoja niletee kiti, sitaki pesa. Kiti kama ona nitanitumia basi hela anipe kiti, sawa, nitatoa namba yangu. Nyingine, sisi tunaongea mambo ya maana, mashekhe, mtuunge mkono. Mtuunge mkono kwenye nini? Tuna hizo YouTube zetu, tufanyeje? Tufanyaje? Sheikh, tufanyaje? Sababu nini? Si subscribe nini? Subscribe sijui. Baba Kiruwasha Official. Angalau na sisi tupate hiyo shilingi 2. Lakini wallahi nimejitolea kule. Yaani mimi nimeamua kufanya hivyo, hakuna gharama. Gharama ya kulipia kuna karatasi fulani ambayo tunachapisha na nini? Hela ndogo sana. Ni bure sawa bure. Sasa utakaa watu ndio sisi tu, utakaa wapi na nini jamani? Usimlete mtoto pale. Wewe mwenyewe usije ukapata mawili matatu. Lakini mambo ya kukaa na kumjadili nani, kumjadili sijui nani, yapo mnakaa na nini na mapesa yanatoka. Jamani, tutumieni muda wetu vizuri. Time is money. Tutakwenda kuulizwa muda wetu tumetumia vipi. Nadhani kwa haya machache nimeeleweka, nisije nikawachosha. Nilipokosea mnisamehe, nilipoteleza mimi ni mwanadamu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Mashaallah, jazakallah.